Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zuchu pamoja na mashabiki zake. Zuchu pamoja na mashabiki zake. Zuchu yeye kupitia ukurasa wake wa Snapchat ameweza kushare moja ya video. Video hiyo ni kama unavyoendelea kuitazama hapo. Baada sasa ya kuishare video hiyo, hata kwenye ukurasa wake wa Instagram pia ameweza kuishare video hiyo hiyo. Sasa baada ya kushare video hiyo Zuchu, mashabiki zake wamekuja na kuendelea kutamba wakidai ya kwamba Zuchu ni mrembo, Zuchu amekuwa na shepu na shepu yake ni original, sio madden from Uturuki. Unaona bwana, mashabiki zake hawa wameendelea kumsifia sana Zuchu. Wanadai ya kwamba Zuchu tunamuona mbaya, tunamuona ni king'ang'anizi, tunamuona sijui nini, ni kwa sababu tu hajafanya surgery. Laiti kama Zuchu akifanya surgery, kina Tanasha Donna Oketch, kina Zari the Boss Lady hawawezi kumfikia hata robo. Hayo ni baadhi ya maoni ya mashabiki mbalimbali baada tu ya Zuchu kuweza kuposti video hiyo. Unaambiwa kwamba Zuchu kama akifanya surgery kama alivyofanya labda Tanasha Donna Oketch, kama alivyofanya Zari the Boss Lady, labda Hamisa, unaambiwa yani hao wote hawawezi kumfikia hata robo. Kama uzuri huu ambao wanautazama kwenye video hii, wanadai ya kwamba ni mzuri, ni mrembo kweli kweli, hata hajafanya surgery. Je, akifanya surgery itakuweje? Maoni yamekuwa ni mengi sana kwenye ukurasa wake huu wa Instagram baada tu ya kuweza kuposti video hiyo, wakidai ya kwamba Tanasha Donna hawezi kumfikia Zuchu kwa urembo, Tanasha Donna Oketch hawezi kumfikia Zuhura kwa urembo. Lakini wengine wakidai ya kwamba Diamond Platnumz kati ya warembo, kati ya mademu zake mbovu ni Zuchu, yani Zuchu ni mbovu kuliko wote. Maoni yamekuwa ni tofauti tofauti kwenye ukurasa huu wa Zuchu baada tu ya kuweza kuposti moja ya video hiyo. Hebu acha tupitie maoni ya wadau mbalimbali wanazungumza nini huko kwenye viwanja vya komenti. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akidai ya kwamba hii pisi imenyoka kama Morogoro Road na hapa hajafanya surgery. Hii pisi imenyoka kama Morogoro Road. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hapa ndo nimegundua Diamond Platnumz amempendea nini Zuchu. Hapa ndo nimegundua Diamond Platnumz amempendea nini Zuhura wangu jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Tanasha ni mrembo, usije kumlinganisha na huyu Kikaragos. Tanasha Donna Oketch ni mrembo haswa, usije kusubutu kumlinganisha na huyu Kikaragos. Mondi kaacha peace, kafata nini kwa Zuhura? Huwa ninamshangaa kwa nini mnamkompea kati ya Zuchu na Tanasha Donna Oketch? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba shida ilipoanzia ni kufanya surgery. Ukifanya surgery unakuwa fake fake. Shida ya Tanasha Donna huenda akawa ni mrembo kuliko hata Zuchu, lakini shida ilipoanzia ni yeye kufanya surgery, kwa sababu ukifanya surgery unakuwa ni mtu fake fake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mrembo Tanasha Donna kapole, yani kako innocent, haongei sana, kawaida ya wasomi, nampenda sana Tanasha. Unaambiwa Tanasha ni peace, kwanza ni mpole, yani ni mtu ambaye hapendi kuongea sana, anampenda kinoma noma. Lakini Diamond kaacha peace kama hii, kafata mafuta ya taa. Yani Diamond Platnumz kumwacha Tanasha Donna Oketch na kwenda kwa Zuhura ni jambo ambalo linapigiwa kelele sana. Hawa ni mashabiki wa Tanasha. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zuchu hapana jamani, sio mrembo kumfikia huyu, piskali sana hii. Lakini Diamond ndo mwanamke mzuri pekee aliyomwacha, yani Hamisa Mobetto unaambiwa ndo mwanamke mzuri ambaye Diamond Platnumz alimwacha. Oh, sio Tanasha Donna tena Oketch.
Wala Zari wala Zuchu. Diamond Platnumz aliacha pisi kama hii, aliacha pisi yani pisi ya kwenda kama Hamisa Mobetto. Anatafuta nini jamani? Hebu na wewe nakusihi, andika maoni yako hapo chini, sub channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.